Wa jamaa aliyetumbukia Bahari Hindi kwenye kivukio cha Likoni akiwa garini ameopolewa. Gari lake pia limeopolewa baadaye huku uchunguzi ukifanywa kubaini kilichosababisha kifo chake. Tukio hilo la saa 10 alfajiri limewaacha wengi vinywa wazi huku kikihofiwa kwa mwenda zake alijitoa uhai. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Shughuli ya uopoaji ilianza saa 12 alfajiri ikiongozwa na kikosi cha jeshi la wanamaji, na mwendo wa saa 3 mwili wa John Mutinda mwenye umri wa miaka 46 uliopolewa. Baada ya muda wa saa 2, gari lake lenye nambari ya usajili KAX 474B aina ya Allion liliopolewa.
The ferry staff approached the vehicle. It drove the pavement on the opposite side of the road, overlapping other vehicles which were parked on the waiting bay. And as the ramp controller stopped the vehicle, the motorist defied the order, sped off and plunged into the Indian Ocean.
KFS inadai kwamba hakukuwa na huduma za feri wakati huo na kwamba juhudi za wafanyikazi kumzuia Mutinda ziligonga mwamba.
The ramp controller alerted the coxswain, who was on the island side. The coxswain immediately alerted the ferry rescue boat, which responded immediately. He also alerted the port control tower, Kenya Police Marine mobile number, the Kenya Navy, and other agencies.
Familia ya mwenda zake inasema marehemu alitoka nyumbani saa 10 bila ya kumweleza mkewe alikokuwa akienda.
Aliondoka kwake asubuhi na mapema na akamwambia mke wake anaondoka, anaitwa, na ndiposa alipoondoka bibi yake kumfuata akakuta ameondoka na gari, na baadaye kidogo ndio akapata habari hizi.
Vyombo vya usalama bado vinaendelea na uchunguzi vikitegemea kamera za CCTV na hata taarifa kutoka kwa waliokuwemo, huku madai yakizuka kwamba huenda mwenda zake alijitoa uhai. Kevin Mutai katika kivuko cha Likoni, Mombasa.